Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri wa kuanza ibada yetu. Samahani kidogo tumeanza nyuma kidogo na retare ya miniti 12. Nitaomba tusimame kwa pamoja, kisha Mama Angel aombe kwa kufungua ibada. Karibu.
Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita, tunakuwa mbele za macho zako. Tunasema asante na shukurani kwa ulinzi wako. Wewe unatosha, wewe unaenea. Wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili machoni mwetu kwa mchana wa leo. Tunakuwa hapa machoni mwako Baba, tunaomba mkono wako na rehema zako zitudhibiti kwa saa hii ya mchana, ilionekane machoni mwetu, maana wewe unastahili, wewe unaenea, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe unastahili. Mungu, utujalie neema kwa mchana wa leo, onekane machoni mwetu, utuzingire kwa ibada ya leo, maana wewe unatosha Mungu, wewe unaenea. Tunakuwa hapa katika hekalu lako, tunaomba nguvu zako, tunaomba mkono wako, tunaomba utuonekee ili uonekane machoni mwetu. Baba, uanze pamoja nasi na umalize pamoja na sisi. Tunaomba baraka zako ili zionekane machoni mwetu kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili, tena wewe unaenea. Uongoze wale wangali njiani, wote walinde Mungu, wajalie neema na baraka. Mkono wako siwapitie, mkono wako zihirike kwa ajili ya walio wako. Asante kwa maana wewe unatosha, wewe unaenea, wewe ni Baba, hakuna mwingine kama wewe. Uonekane machoni mwetu kwa jioni ya leo au kwa mchana wa leo. Tunaomba nguvu zako ili zionekane kwa ajili yetu na ili uonekane machoni mwetu kwa mchana wa leo. Tunasema asante na shukrani kwa ulinzi wako na rehema zako. Pitia ile jina la Yesu Mwokozi tunashukuru hivyo Bwana. Amen.
Amen. Ni muda wa kujipatanisha pamoja na Mungu wetu. Tutaenda imba kawimbo kisha tutaomba sote kwa pamoja. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu, Masia, damu ya Yesu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Zote damu, damu ya Yesu, Masia, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu yasafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Karibu kwenye maombi ya kualika damu ya Yesu kutakase na umlombe Mungu msamaha ili maombi yako ya leo ipate kupata kibali mbele za Mungu. Karibu kwa maombi.
Wa milele, Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunashuka na kunyenyekea chini ya uvuli wako, msaada wa karibu, tukiendelea kualika Bwana rehema zako ziendelee kutuonekania, turehemu kimbilio kwa yale yote tuliyoyatenda Bwana asiyokurudishia utukufu. Huenda kuongea kwetu Bwana kulitutosha chini ya uvuli wako. Huenda Bwana kutembea kwetu kimbilio kulitutosha chini ya presence yako. Huenda Bwana kuongea kwetu msaada wa karibu kulionekana kuwa kwazo kwa wengine. Tunahitaji Bwana rehema zako endelee kutuonekania. Acha Bwana damu yako kimbilio endelee kuonekana kututakasa, ituoshe, itusafishe. Acha Bwana uendelee kurehemu kila mmoja mtoto wa kanisa la Neema, ututakase sote Bwana kwa pamoja, ili Bwana maombi yetu isingelikuwa kelele mbele zako kwa siku ya leo, bali Bwana ipate kupata kibali mbele zako, msaada wa karibu. Asante kimbilio kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Bwana. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana damu yako takatifu itafanya kazi na pamoja nasi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ni muda wa kualika Roho Mtakatifu. Tutaimba tena kawimbo, then tena tutaomba baadaye. Utukaribie Baba, tunakuomba, utukaribie Baba, tunakuomba. Utukaribie Masia, tunakuomba, utukaribie Baba, tunakuomba. Oh, tukaribie Baba, tunakuomba, utukaribie Baba, tunakuomba. Oh, tukaribie Masia, tunakuomba, utukaribie Baba, tunakuomba. Oh, saa inaenea, Baba tena kazi, saa inaenea, Baba tena kazi. Oh, saa inaenea, Baba shusha moto, saa inaenea, Baba shusha moto. Saa inaenea, Baba tena kazi, saa inaenea, Baba tena kazi. Iyo saa inaenea, Baba tena kazi. Saa inaenea, Baba tena kazi. Oh, tukaribie Baba, tunakuomba. Tukaribie Baba, tunakuomba. Oh, tukaribie Masia, tunakuomba. Tukaribie Baba, tunakuomba. Oh, saa inaenea, Baba tena kazi. Inaenea, Baba tena kazi. Iyo saa inaenea, Baba shusha moto. Inaenea, Baba tena kazi. Iyo saa inaenea, Baba tena kazi. Inaenea, Baba tena kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama unapenda Yesu sema ni Bwana. Amen. Ya, karibu kwa maombi, kisha mtumishi vya Mungu atakamilisha.
Kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, tunatambua na kujua ya kwamba hatuwezi lolote bila wewe, na ndio maana kwa muda kama na huu Bwana, tunaenda kualika presence yako, tunaenda kualika Roho wako Bwana, hata malaki mahali hapa, hata malaki katika ibada ya leo, hata malaki ndani ya watoto wako, hata malaki ndani ya baba, mama, vijana, watoto walio mahali hapa.
Tunaalika presence yako mahali hapa kimbilio. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu kimbilio aendelee kutuonekania. Tunahitaji Bwana Roho wako Mtakatifu atuongoze msaada wa karibu. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu Bwana azidishe mwingi wa hekima pamoja nasi.
Bwana, tunahitaji presence yako Bwana, iongoze kazi yako, itawale kazi yako Bwana, itutawale na kutuongoza kimbilio, maana tunatambua na kujua ya kwamba hatuwezi lolote Bwana bila wewe, hatuwezi lolote bila presence yako, hatuwezi lolote bila nguvu zako, na ndio maana Bwana tunakuhitaji Bwana, kama jinsi maandiko matakatifu yanavyosema, waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.
Roho wako Mtakatifu Bwana azidishe Bwana kututawala mahali hapa, msaada wa karibu. Pasipo wewe kimbilio hatuwezi tukaweza, hatuwezi tukafanya kitu kimbilio bila presence ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji Bwana uendelee onekana na kutuzidisha msaada wa karibu.
Ndio maana Bwana tunahitaji kwa muda kama na huu, utuongoze Bwana, utuongoze kimbilio, uongoze kanisa yako, uongoze vijana, uongoze watoto, utawale ibada yote mzima ya siku ya leo, ili kurudishie utukufu Bwana, ili kupendeze kimbilio, kwa uwezo wa jina la Yesu
Mungu onekana, onekana pamoja nasi Bwana. Tunakukaribisha mahali hapa pate kututawala. Tawala wanadamu, tawala ibada yote mzima, tawala manyumba yetu, tawala Bwana nyumba yako, msaada wa karibu. Asante
Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa jioni ya leo. Tunahitaji tukaribie katika mambo yote Bwana, mkono wako uendelee kutuzunguka kwa ukingo pande zote, kama vile ulimzunguka mtumishi wako Ayubu. Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu atujalie. Tunakemea makusudi yote ya ule mwovu shetani katikati yetu, yapate kuhama na utukufu wako Yesu utujilie, kama ule utukufu wako ambao umewajilia mlipokuwa kwenye mlima. Kwa jina la Yesu Kristo ututangulize mbele katika mambo yote. Neema yako Yesu tujalie kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Furaha iko.
Iko.
Haleluya.
Amen.
Nadhani tunaweza tukakaa. Ni muda mzuri wa kukaribishana kati yetu. Kama ni siku yako ya kwanza, ni mara yako ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, tutahitaji kufahamiana. Nahitaji usimame ili tupate kukaribisha, tupate kujuana vizuri. Karibu. Piga vigelegele kwa ajili ya Yesu wapendwa. Tutahitaji kujua manyumba yenu, majina yenu na mahali ambapo mnakaa, ili huenda tukikutanana njiani tusiseme yule mama nilimuonaka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nafurahi sana sana kukutanika na Wakristo na nakuja kumjua, kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi naitwa kwa jina la Asina. Najua wengine wananifahamu wengi hapa. Siko najua wamoja wadogo ndio wanifahamu, lakini wengi wananifahamu. Lakini mbele ya macho ya Mungu nahitaji nijulikane zaidi. Naishi Huddinge, Flemingsberg, Visättra. Manamba zenu za huku ndo virefu. Nilikuja na familia ya watu 5 na naongezeka tena nakuwa na mjukuu, nimekomaa. Nakuwa familia ya watu 6. Na nashukuru sana Papa Pastere na baba hapo mchungaji ndo walinipokeaka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, nashukuru sana sana sana. Na mwali nifikisha huku zaidi ni fie wangu Bahati, mimi ndo mama yake. Ndo aliniambia mama twende tukaingie, nikamwambia sawa mtoto wangu basi tutaingia. Na mpaka leo nakuya kukusanyika na kwa Mkristo pamoja na nyie msiniache.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Fatuma, naishi Flemingsberg na familia mamangu, pia nimeolewa na ya ndio hivyo tu, sina mengi ya kusema.
Tunafurahi pamoja nao. Sawa, isiwe njoo yenu ya kwanza jamani. Humu ni nyumbani mwa Mungu. Basi twende tuwakaribishe wageni wetu. 1, 2, 3. Karibu kwa ndugu na Mungu awabariki pamoja nasi. 1, 2, 3. Jambo kwa ndugu, amani kwenu. Leo wapendwa wa Mungu, karibu we, karibu, karibu we, yo, wapendwa wa Bwana, karibu we. Tuna furaha sana kuwapokea kwa kweli. Mjisikie huru huku, hapa ni nyumbani. Muda wote ule mnahitaji kufika mahali hapa muwe, yani nadhani na muda wote ule wa kuwasiliana, mnapopata kama vile matatizo nini, mnawasiliana na mtumishi Bya Mungu ama na mtumishi Gilbert, nadhani wanaweza wakawaelekeza vizuri. Karibu sana. Na tunafika muda mzuri wa kushuhudia makuu ya Mungu. Ambaye ana ushuhuda aje akuje kumshuhudia yale ambayo Mungu wake ametenda. Karibu kwa aliye na ushuhuda.
Shuhudia, bali nakuja tu kwanza kusema juu ni mbele ya macho ya Wakristo, lakini bado nitajipanga nikuje kushuhudia makubwa ya Mungu.
Haleluya. Amen.
Napitia mengi sana ndugu zangu, tokea nilikanyaga mji wa Sweden sina amani. Kila leo mimi ni wa kugonjwa na naingiziwa damu kila mara. Mara turu ya kwanza walinitia damu serumu 3. Turu ya pili wananitia serumu 7 ya damu. Yaani sina amani ndugu zangu. Na jana hivi nilisema juzi walinitia tena serumu 2. Yaani sijue ni kitu gani kinanisibu zaidi. Lakini namshukuru Mungu mpaka saa hii hapa niko napumua, ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Nashukuru Mungu sana sana sana. Wa Kristo, mzidi kunisaidia kwa maombi. Sijue ni kitu gani. Tokea kuzaliwa sijaingiziwa damu. Lakini tokea nilifika Sweden mimi ni wa kutiliwa damu kila leo, kuongezewa damu kila leo, magonjwa haipatikani. Lakini namshukuru Mungu ananisaidia mpaka leo niko napumua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Ushuhudie tuone Yesu nakupenda.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Basi mtumishi Gilbert ataombea shukrani zote. Karibu.
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe u mwema. Makuu yako Bwana yapita fahamu zetu. Tunaendelea kushukuru kwa pumzi ya uhai, kwa ulinzi mwema unaotulinda na kutuchunga. Haijalishi magonjwa ya kila aina, wewe Bwana ni mganga wa waganga, na wewe utakwenda kugusa na kuponya wale wote ambao Bwana wanasumbuliwa na magonjwa. Lakini zaidi ya yote Bwana, kwetu ni kusifu na kushukuru, kwa sababu kuomba ni kwetu, kushukuru ni kwetu, na kutenda kazi ni kwako. Tunalisante jina lako kwa kazi kubwa unayoitenda katika maisha yetu siku kwa siku, ya kiroho kama vile ya kimwili. Asante Baba kwa sababu unastahili. Utukufu ni wako, heshima ni zako, kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Tunafika muda mzuri wa kupata mahubiri kutoka waimbaji wetu. Jamani, mbele ya kualika waimbaji wetu, ningehitaji kufanya sensibilisation kidogo kuhusu kwaya yetu. Haleluya. Nadhani wamoja tulikuwepo, wengi nadhani wanajua gisi mwimbaji wetu ambaye tulikuwa naye ameolewa na ameenda Malmö. So tunahitaji waimbaji, sio tu tunahitaji mwimbaji mwingine wa kuja remplacer pale kwenye kulitoka. Tunahitaji waimbaji. Haleluya. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu anakuingia ndani kusema eti ujiunge pamoja na kwaya, basi uonane pamoja na mwalimu wa kwaya ambaye ni mtumishi bya Mungu, na nadhani kila kitu kitaongoka kwako vizuri. Haleluya. Uje ujiunge pamoja nasi tuchape kazi ya Mungu pamoja. Sababu akiba ya mbinguni kule Mungu atakuuliza na atacheki akiba yako, he, muko ndani nini? Muko ndani nini? Wala ulikuwa busy na vyako wala ulikuwa busy na kazi yangu. Kwa hiyo tujitahidi kuequilibre kila kitu. Yaani tutie kila kitu kumzani, ya Mungu mpatie Mungu na ya dunia umpatie dunia. Haleluya. Karibu kwa waimbaji wetu kwa wimbo moja.
Kwa huruma ndugu yangu mpendwa. Watalia na kuomboleza, watasema utuhurumie Bwana, na utakuwa umekwisha. Kwa huruma ndugu yangu mpendwa. Wengi watasema siku ile, Bwana, Bwana, hatukutabiri kwa jina lako Yesu, na tulitoa pepo wachafu kwa jina lako, na tulitenda miujiza kwa jina lako. Wengi watasema siku ile, Bwana, Bwana, hatukutabiri kwa jina lako Yesu, na tulitoa pepo wachafu kwa jina lako, na tulitenda miujiza kwa jina lako. Watalia na kuomboleza, watasema utuhurumie Bwana, muda utakuwa umekwisha. Kwa huruma ndugu yangu mpendwa. Watalia na kuomboleza, watasema utuhurumie Bwana, muda utakuwa umekwisha. Kwa huruma ndugu yangu mpendwa. Tembea, tembea, tembea na Yesu. Tembea, tembea, tembea na
Haleluya, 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 haleluya. Kama napenda Yesu, sema amen. Oh, kama napenda Yesu, sema iko juu.
Iko juu, iko juu, iko juu, iko juu, iko juu.
Oh, iko juu. Oh, iko juu. Oh, iko juu. Oh, iko juu. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Baba,
Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie, mwambie, anaweza yote, atakushindia. Mwambie, mwambie, mwambie,
Mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie. Mwambie Baba, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie.
mwambie, anaweza yote. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wa uzima,
Wa milele.
wa uzima,
Wa milele. Wa milele.
wa uzima,
Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Kwa sababu anastahili. Yesu ni wa kwetu. Yeye ndiye mwenye uzima. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wa uzima,
Wa milele. Wa milele.
wa uzima,
Wa milele. Wa milele.
wa uzima.
Wa milele. Wa milele.
Shuka chini, shuka chini, chiche, shuka chini, chiche, shuka chini, chiche, shuka chini. Oye kele kele. Oye kele kele. Wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Wawili wawili. Timbelelo, timbe tulombalise bana betu. Lelo timbe tulombalise bana betu. Lelo timbe tulombalise bana betu. Oye kele kele. Oye kele kele. Binti ya sitakulewa kwako, binti ya sitakulewa kwako. Oh, timbe lelo, timbe tulombalise bana betu. Timbe lelo, timbe tulombalise bana betu. Oh, timbe lelo, timbe tulombalise bana betu. Oye kele kele. Oye kele kele. Watatu watatu. Watatu watatu. Hakikisheni mnakuwa watatu. Watatu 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 watatu. Oh, timbe lelo, timbe tulombalise bana betu. Timbe lelo, timbe tulombalise bana betu. Oh, timbe lelo, timbe tulombalise bana betu. Oh, My God is good. Oh. Mungu ni mwema. Oh, kila kitu maradufu. Oh, kila kitu maradufu. Oh, kila kitu maradufu. Oh, everything is double double. Oh, Yapita wingi wa bahari, na ndio maana kwa leo tunaliabudu jina lako, tunakutukuza, tunakusifu Bwana, tunakuabudu, tunakuinua, tunalihimidi jina lako Bwana. Ukitubariki wewe Bwana inatosha Bwana, ukituponya wewe Bwana inatosha kimbilio, ukitutembelea Bwana inatosha Bwana. Oh Mungu pewe sifa. Oh Baba, hacha uhimidiwe, hacha uinuliwe, hacha utukuzwe, hacha usifiwe, hacha uabudiwe. Oh, upendo, upendo, upendo kwa nani? Upendo, upendo, upendo kwa nani? Oh, upendo kwa nani? Upendo kwa nani? Oh, upendo kwa nani? Oh, upendo kwa nani? Oh, baraka, baraka, baraka kwa nani? Baraka, baraka, baraka kwa nani? Baraka kwa nani? Baraka kwa nani? Oh, baraka kwa nani we? Baraka kwa nani? Oh, furaha kwa nani? Oh, furaha kwa nani? Oh, amani kwa nani? Amani kwa nani?
Haleluya. Bwana, unastahili sifa na shangwe. Hakuna aliye kama nawe. Bwana, libarikiwe jina lako milele. Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, ajili ya utukufu wa Yesu, kwa sababu anatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Haleluya! Furaha ipo, furaha iko. Kama furaha ipo, shangilia Yesu, pepea Yesu, pepea Yesu. Haleluya! Asante sana kwa waimbaji wetu, na Mungu azidi kuwatumia zaidi. Tunafika muda mzuri wa kukaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Tutaalika Mama Norita ishaenda. Basi tunamwalika Mama Sifa aombe mhubiri wetu wa siku ya leo. Da sina. Acha basi Mama Furaha muombe.
Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita, tunakuwa mbele za macho zako. Wewe natosha Mungu, wewe naenea, wewe ni Baba, hakuna mwingine. Mhubiri tunamleta mikononi mwako Bwana, umtumie kama chombo chako. Mahali atatoa atapungukiwa, umuongezee maradufu Bwana, maana wewe unastahili, wewe unaenea. Baba, muonekee kwa mchana wa leo ili uonekane machoni mwake, umtumie kama chombo chako. Asante kwa maana wewe unastahili, wewe unaenea, hautampitia kama utaonekana kwa ajili yake kwa mchana wa leo. Mungu, umtumie kama chombo chako. Asante kwa maana wewe unastahili, tena wewe unaenea, utaonekana kwa ajili yake kwa mchana wa leo. Pendo lako na nuru yako vimthibitishe na kumzingira na kumuonekea. Kwa jina la Yesu Kristo tunashukuru hivyo Bwana, amen.
Basi tutaenda kupokea mhubiri wetu kwa shangwe na vigelegele.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru kwa nyote ambao umepata neema hii na kibali cha kuwepo katika nyumba ya Mungu kwa muda huu. Kweli Mungu yuko pamoja nanyi, maana wengi hawana huu muda, wanakuwa katika shughuli za ulimwengu, lakini sisi tunajipatia huu muda, tunajinyima na tunamsogea Mungu. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo bila kukawia, tutakwenda kusoma neno la Mungu kwa uchache, na neno la Mungu halikuwa lidogo.
Tutakwenda kusoma katika Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu sura ya 22 na mstari wake wa 56.
Luka Mtakatifu 22:56 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema: Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Tushuke.
Amen.
Amena.
Na huyu alikuwa pamoja naye. Shuka kwanza kule chini kidogo, tunaona inasema nini pale.
Tushuke kidogo tusikie anasema nini. Akakana akisema, he mwanamke, simjui.
Amena.
Amen. Amen.
Ujumbe wetu ni kumkana Yesu. Kumkana Yesu au kumkataa. Wafaransa wanasema kwamba ni trahison. Unatrai. Kama vile tunavyoona sisi sote tunakuwa hapa katika nyumba ya Mungu na tunamwamini Yesu Kristo, tunasema kwamba hata iweje mimi sitamwacha Yesu. Hata iweje mimi sitamwacha Yesu. Kuna wengine wanaimba vile. Kuna mfano mmoja. Kwanza, wakati niliposikia mtumishi wa Mungu mchungaji alisema Dimashe kwamba hapa katika hizi nchi za Ulaya ndiko tunaona ambao walikuwa Wakristo. Kabisa ile neno limenigusa. Maana tukiangalia pale nyumbani au kwenye kambi, mara kwa mara tulikuwa tunafanya vifungo. Tunasema Mungu ukinisaidia, Mungu ukinisaidia, ninapata Ulaya, nitakutumikia hata iweje. Nitakutumikia. Kumbe katika raha tunaweza tukamkana Yesu. Tunaweza tukamkataa Yesu kwamba na huko na raha. Na hata kwenye mateso tunaweza tukamkataa Yesu. Kwa mfano hivi tunaingia hapa, waskari wanakuja wanaingia hapa, wanasimama pale kwenye mlango na mabunduki. Wakasema wale ambao wanasema kwamba wanamwamini Yesu tutawapiga masasi. Wale ambao wanamwamini Yesu tutawapiga masasi, na wale ambao wanasema kwamba hawamwamini tutawaacha. Utaona hapa kila mtu anasema, mbo unaona, mbo nilikuja sababu, unaanza toa sababu unaogopa. Hapo unafanya traizo, unamkana Yesu. Mungu aturumie sana. Tunaona hata kwenye wakati wa vita mnakuwa na wale majemadari wanaongoza jeshi na wanafanya mapambano pamoja na wadui, lakini wale wale majemadari wanafanya traizo, wanamkana, wanakana presida wao, wanaongea na wale wa madui na kisha wanaingiza wale wa madui, wanarudia nyuma, wanasema sisi turekelee kwanza nyuma, kumbe wanamuingiza adui. Hapo wanafanya traizo. Lakini wale ambao hawafanyi traizo wanaendelea mbele. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na sisi hata iweje, hata iweje. Sijui kama tunasema tu ni kwa mfano. Tukiangalia na hata wale ambao wanafanya pingu za maisha ambao tunasema sema wanaunga ndoa, wanawapisha, wanasema mimi nitakuwa mvumilivu katika mema yote, katika shida yote nitakuwa mvumilivu. Na anasema ndio. Nasikia sauti ya kidogo anakubali. Lakini ile inakuwa tu ni kukubali tu kwa kinywa. Lakini baada ya shida wanaanza kukataana. Unaweza kumwambia mimi siko sawa yako. Na hata kwa raha unamkataa. Mungu atuhurumie sana. Hili neno ambalo tumelisoma ni wakati Petro Wakati Yesu walimkamata, lakini hatuko kwenye kipindi cha Pasaka pana. Petro walimkamata, na wakati walipomkamata wakamkamata Yesu Kristo, Petro akamfuata mahali ambapo walikuwa wanaenda kumfunga Yesu. Petro akasema kwamba mimi nitakuwa pamoja nawe Bwana. Maana ukisoma katika Luka 22 na mstari wake wa 33, Petro alisema kwamba mimi nitakuwa tayari Bwana mahali popote utakapokuwa, hata kwenye gereza, hata kwenye wakati wa kifo, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ndivyo alimwambia Yesu. Lakini Yesu alikuwa ashamuona zamani kwamba huyu Bwana atanitrairi, atanikana, atanikataa mbele za watu. Na wakati walipomkamata Yesu, na Petro akafuata, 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 na wakati ulipomfunga na Petro akakuwa pale nje wanaota moto pamoja na wengine. Asemi kukaja mwanamke mmoja akamwambia, hata na wewe unafanya kwamba ulikuwa pamoja na huyu Yesu. Ndipo hapa tumesoma akasema, e mwanamke, we mwanamke we. Hapo alionyesha kwamba anaogopa na anamkana Yesu, anakataa kwamba yeye hakuwa pamoja. Ewe mwanamke, binyuko anatafuta hapo sibiu. Hapo alifanya traizo, alimkana Yesu. Kweli tunamkana Yesu katika njia mbalimbali, na hata kwenye raha hii ambayo tumeipata, ambayo Yesu ametujalia kuipata, tunamkana Yesu. Wale ambao hawafiki, wale ambao hawamsogei Mungu, na kule nyumbani walikuwa ni Wakristo kweli kweli, walikuwa ni waimbaji kweli kweli, lakini walipofika hapa wanamkataa na wanakuwa kwenye raha, hawakosi kitu chochote, lakini wanasema hatuna ile muda, vilikuwa vya Afrika vile. Asi vilikuwa vya Afrika vile. Sasa piko Mungu wa Afrika na mwingine wa huko. Lakini Mungu ni yule ambaye ulikuwa ukimtumikia kule katika kambi na nyumbani, ulifanya mafungo, Yesu kinibariki, Yesu kinibariki. Amesha kubariki, mtumikie sasa. Wapi unamkataa? Asi vilikuwa vya Afrika vile. Hakuna benye biko vya spesiali hapa Ulaya, sababu tuko kwenye dunia, tuko kudunia. Ase vya dunia vyote vitabakia. Mungu atusaidie sana. Ase vya dunia vyote vitabakia. Kwa nini umkatae Yesu? Kwa nini usimtumikie? Kwa nini usimfuate? Maana usipomfuata Yesu utapata shida, utaangamia tu. Sababu kuna siku moja aseme watakunja hii dunia kama karatasi. Wataikunja kama vile karatasi. Kama haukumwamini Yesu, kama ulimkataa Yesu, ase naye siku moja atakukataa. Aseme atakukana. Mungu atuhurumie sana. Aseme naye atakukana. Aseme wale ambao watakaomkana hapa, naye atamkana kule. Ulikuwa unajipendezesha, ulikuwa unakula, kuna wengine wanasema kula raha duniani. Ulikuwa unakula raha duniani. Endelea sasa. Siku moja naye atakukana. Na wakati Petro alipomkana Yesu, mambo ikaharibika. Lile ambalo Yesu alikuwa alimwambia Petro likatimia. Lakini sisi waamini wa Mungu tusimkatae Yesu wakati wowote ule, hata wakati wa shida. Endelea tu kumwamini Yesu, endelea kumfuata Yesu. Mungu asifiwe sana. Sababu atakutetea tu, atakusaidia. Usimkatae, hapana. Vile unapata shida usimkatae, vile unapata raha usimkatae, maana hakuna mwingine ambaye mtakuwa naye. Tutamalizia, sababu hatutakawia, tutamalizia katika Ufunuo wa Yohana sura yake ya 2 na mstari wake wa 10. Tusimkatae Yesu, lakini ili tuwe uaminifu, tuwe uaminifu kwake, tuwe uaminifu kwake, tusimkatae.
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana sura 2 na mstari wake wa 10.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Amina.
Amen. Tuwe uaminifu hata kufa. Hata wakati kifo kinakuja, uwe mwaminifu tu kwa Mungu. Usimkatae, hapana. Kaza roho, uwe mwaminifu na Mungu atakupokea, atakusaidia. Hili neno lilikuwa kwenye kanisa ambalo limeitwa Smirna. Kwa malaika wa kanisa lililiko Smirna, kama vile huyu malaika maana yake ni mchungaji wa ile kanisa. Kama vile tunavyoona mchungaji pale ni malaika wa hii kanisa. Mungu atusaidie sana. Unaweza kumuita malaika. Kwa malaika wa kanisa la Neema ni huyu. Aseme ninajua dhiki na umasikini, lakini uko tajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Akasema kwamba usiogope mambo yatakayokupata, uwe mwaminifu hata kufa. Mkristo wa kanisa la Neema, uwe mwaminifu hata kufa, na Bwana atakupa taji ya uzima. Mungu atusaidie sana. Usimkatae kwa sababu unaanza kuhesabia $1,000. Usimkatae Yesu, hapana. Ushukuru kwanza, maana ulililia sana Mungu, e Mungu ukinibariki, e Mungu ukinibariki. Nakumbuka siku moja tulifanya mafungo pale kwenye kanisa letu la Karibu kwa Yesu. Tulifanya mafungo ya juma yote, tuko pale kwenye kanisa. Tulikuwa tukimuonesha Mungu shida zetu, mahitaji yetu. Juma yote uko nalilia Mungu. Na kuna wakati mmoja tulikuwa tukipanda vilima usiku, tunamtafuta Mungu, e Mungu tusaidie, e Mungu tusaidie. Lakini baadhi sasa ya wengi ambao Mungu amewasaidia wakaja huku, inakuwa ni shida kumtumikia Mungu. Juzi nimemwona kuna mwimbaji ambaye tulikuwa akiimba pamoja na Wameshaki. Huyo dada alikuwa ni mwimbaji kabisa, alikuwa na juhudi. Lakini alipofika huku, yuko hapa Finland, lakini anakuwa kwenye michezo ya matikitoke. Ni mtu anaisha kuwa mtu wa muziki tu. Kila mara iko nacheza cheza kutikitoke, kila mara iko nacheza cheza. Ule amesha kumkataa Yesu, amemkana mara moja. Mungu atuhurumie sana. Na watu wengi wako katika ile hali, ijapokuwa hachezi lakini anashinda tu pale nyumbani, ina maana kwamba anamkataa, hapendi kumsogea Mungu. Hapendi kumsogea. Usinisogee. Amemkataa. Kwa hiyo ukijitenga na Mungu, siku moja naye atajitenga na wewe. Siku moja atakukataa na wewe siku moja. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, usimkatae Yesu. Ukimkataa Yesu utapata hasara siku moja. Kweli tumuogope Mungu, tumuogope Mungu. Siku moja Mungu atahukumu hii dunia. Siku moja Mungu atakunja hii dunia kama karatasi, na kila mmoja wetu watamtia kwa nafasi yake. Watamtia kwa nafasi yake. Kama ulikuwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakuingiza. Kama umejikaza tu kidogo, Mungu atakusaidia. Na kama haukujikazaka, ulipita unakataa, mie vile hivi nakuwa Mvulaya, naanza kujihesabilia makoroni yangu, siko tena kule. Siku moja atakukataa. Hata unapata raha ya namna gani ni ya dunia, itaisha siku moja. Lakini ukimkubali Yesu na kuwa mwaminifu hata kufa, aseme utapata taji ya uzima. Mungu atusaidie sana. Utapata taji ya uzima.
Amen.
Acha wale ambao wanasema aseme unakosa muda Ase wanakosa muda ndio maana wanaenda kuingia. Acha wakwambie tu vile. Acha wakwambie vile. Acha wakwambie kama uko kiwerewere. Wanakosa kazi. Acha waseme vile. Lakini wewe unaendelea tu mbele. Siku moja wataanza kukuchungulia. Unaambie kweli mwenzetu, unaweza kumuona kwa mbali kama vile tajiri alimuona Lazaro anakuwa kifuani mwa Ibrahimu. Lazaro akasema, ewe Lazaro, ase utie kidole tu mumaji kisha unidondeshee kwenye ulimi wangu, maana huku ase ninateswa. Mungu atuhurumie sana. Anamuona kwa mbali, lakini duniani yule tajiri alikuwa anajienjoy, alikuwa anakula raha duniani, lakini Lazaro alikuwa anamwamini tu Mungu, ijapokuwa katika mateso alimwamini Mungu hata kufa, na baada akapata maisha yaliyo mazuri. Mungu atusaidie sana. Lazaro chovye, nisaidie. Lazaro akamwambia sina muda, havitawezekana. Havitawezekana. Huku na wewe tuko mbali sana, piko bariere, tuko mbali, havitawezekana. Kumbe tumwamini Yesu hata kufa, hata shida ikuye namna gani, hata tupate raha ya namna gani, tuwe waaminifu kwa Mungu na tutapokea taji za uzima. Mungu atusaidie. Amina.
Haleluya. Asante sana kwa mhubiri wetu. Mungu akubariki. Na tunafika muda mzuri wa kusikiliza matangazo ya kanisa. Karibu.
Kwa hiyo kuna kikapu hapa, kama uleta sadaka unaweza ukaileta. Ukisimama tunaimba kawimbo, kama usimame tunaendelea kutangaza. Toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa. Toa na banki yako, toa franka zako, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Toa na muda wako, toa, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu, toa, toa vyote, toa vyote, toa vyote kwake Bwana Yesu. Asante sana. Kwa hiyo tutaombea hii sadaka ya watoto wa Mungu. Mungu Baba yetu, bariki sadaka hii ambayo watumishi wako wamekutolea. Mungu bariki kazi zao, mahali popote wametoa pamepungukiwa, pazidishie, na wale ambao wakupata Mungu wabariki, siku moja wapate kukutolea. Na zaidi ya yote, mioyo yetu iwe sadaka kamilifu mbele za macho yako kupitia uwezo wa jina la Yesu. Amen. Asante. Tangazo la kwanza, wale ambao hawajabatizwa katika msimu wa joto tutakuwa na ubatizo. Utuambie kama unatamani kupata ubatizo na tutakubatiza. Ni vizuri kubatizwa, maana ni kutimiza ile mapasho yote, maana Yesu naye alibatizwaka, na ni lazima na sisi tubatizwe ili kwamba tuieneze ile masharti yote. Inakuwa ni vizuri kubatizwa katika maji na baada unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kama unakuwa pale utajiandikisha ili kwamba tupate kukubatiza, itakuwa ni vizuri kwenye msimu wa joto. Au kama unataka leo leo, tutakubatiza leo leo. Tuna visima vingi ndani ya manyumba, tutakubatiza. Mungu asifiwe sana. Tutakubatiza. Tuendelee kushiriki Katika ibada yetu, maana ibada yetu inaanza na saa 7 kamili, tukichelewa saa 7:30 na tunamaliza na saa 9 kamili. Ndio muda wetu wa kumaliza, lakini kuna muda ambao tunachelewa, tunafika hapa kama vile wangapi, tunaona tuko wawili, hatutaanza wawili, havikuwa ya mzuri, lakini kama tunakuwa wengi mambo inakuwa vizuri. Saa 7, saa 7:30 na tunamaliza saa 9. Kwa hiyo tunakukaribisha siku ya Jumapili, usichelewe, ujiunge pamoja na wengine. Nafurahi sana kusikia mama yetu hapa amejiunga. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na wamalaika wa mbinguni wanashangilia, wanasema hosana hosana. Mungu asifiwe sana. Ya, ni vizuri kabisa. Na tutakuwa na matembezi ya nyumba kwa nyumba, ikiwa Mungu atatusaidia. Tutafanya matembezi nyumba kwa nyumba kuangalia Wakristo wetu wote na kuwasalimia. Itakuwa vizuri. Tariki hatujaifixe mzuri, lakini tunayo hiyo ya kufanya. Na pia tunakuwa na mikusanyiko ya watoto wa Mungu, kanisa letu la Neema, tutakuwa na mikusanyiko mbalimbali. Tutaambiliwa tena labda kwa mwaka ambao tutakwenda kuanza, maana mwaka huu unataka kuisha. Sijui kama kunakuwa ni matangazo. Kama kuna mengine unaweza kuongeza. Na juma kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu Fili, atakuwa mahali hapa. Kwa hiyo tuje wengi tafadhali sana. Wakati mtumishi wa Mungu anafika hapa anakutana tuko watatu wawili, anasema ya. Anajisikia vibaya sana. Lakini wakati tunakuwa hivi itakuwa vizuri kabisa. Na tusiwe tunakuja kwa ajili ya Fili tu, hapana, lakini tu tunafika kila wakati, kila wakati, kila wakati. Ni vizuri. Inakuwa yenye kupendeza. Wakati tunaona kwa mariage mnakuwa watoto, mnakuwa watu wadogo tu, wanasema ye ubugeni bugarora bitarora hapo. Lakini wakati wanakuja wengi wanafurahi, wanashangilia. Ile itakuwa yenye kupendeza. Kwa hiyo wadogo tuje sote siku ya Jumapili na tuungane pamoja ili tupate kusikia nini ambayo Mungu atasema pamoja nasi. Asante sana.
Haleluya. Nadhani ndio mwisho wa ibada yetu hapa. Naomba tusimame. Na kwa mwisho mtumishi Vyema atatupatia baraka za mwisho.
Samahani, nilikuwa nauliza kwenye naacha si wengine hatuimba, acha niseme vizuri. Nashindwa tuende kwa repetition wapi, mtusaidie. Tuyue kama tunafanya repetition inakuwa.
Kwa hiyo nimesahau, tutazungumza kidogo. Kwa hiyo mtajua kama tutakuwa nakuja hapa. Kwa mwisho huu tutafanya mazungumzo kidogo, dakika moja tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwisho wa ibada hii, waimbaji wote na anayetaka kujiunga utamuona mtumishi wa Mungu vya Mungu. Kutakuwa na mazungumzo kidogo. Haleluya. Wakati nilipokuwa nasikia habari za kufa kuwa mwaminifu mpaka mwisho, kwa na tafakari kaja kupata sura ya mtumishi wa Mungu Lazaro, ambaye alikuwa rafiki sana wa Yesu. Ikafika mauti ikamkuta Lazaro. Martha na Maria wa dada zake wakanong'oneka sana. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawaambia kwamba rafiki yangu Lazaro ameshaaga dunia, na hawajampigia simu. Wanafunzi wake wakamwambia, mwalimu, si twende tukamwangalie? Akamwambia, mwache. Lazaro rafiki yake ya Yesu akafa. Wakamtia makaburi, akazikwa siku 3. Baada ya siku 3 Yesu anajileta sasa. Baada ya Yesu kujileta, Maria akamwangalia Yesu akamwambia, Bwana, kama ungelikuwa hapa, Lazaro kaka yangu asingefanya nini? Asingelikufa. Baada ya kufika pale, Yesu hakujibu, Akamwita Lazaro. Lazaro akachomoka, akakuya. Alafu kinachoshangaza ni Yesu, Martha, Maria na wanafunzi wake wanaikaa kumeza, wanaanza kula. Sasa wewe uwe ndio Lazaro, ujitie kumeza na Yesu. Haleluya. Wewe umekufa siku 3, alafu baada ya siku 3 ulishakufa, Yesu anaenda kukufufua, unaikaa na Yesu kumeza, alafu wanaleta chakula. Hivi wewe kile chakula utakuwa chakula ya. Haleluya. Yaani kweli hivi nilikuwa nishaenda. Yaani hivi mie nilikuwa tena siku mtu. Nadhani macho ya Lazaro yote kwa ile wakati ilikuwa kwa nani? Kwa Yesu tu. Si ndio hivyo? Macho yake tu ilikuwa kwa Yesu, akijiuliza maswali mengi ambayo hayana jibu. Unajua kuna mengi unayoyapitia, unaweza ukafikiria ya kwamba Yesu amekuacha. Kuna mengi unayoyapitia ambao unaweza ukafikiria ya kwamba Yesu hayuko pamoja nao. Lakini mwalimu wa leo, mhubiri ametuambia tuwe waaminifu hadi kifo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu kama Lazaro, maana bado uzima upo, bado uhai upo, naye Mungu ana uwezo wa kuturudishia kama alivyofanya kwa Lazaro. Acha afanye hivyo hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Baba, tunasema asante kwa siku ya leo ambayo imekuwa siku ya amani na ya baraka. Asante kwa kunena na mioyo yetu. Asante kwa kuzungumza na kila mtoto wa kanisa la Neema ambaye yuko mahali hapa na wale ambao watakaotufuata kwenye mitandao. Bwana, asante kwa kunena nao ya kwamba tuwe waaminifu hadi kifo. Ijalishi Bwana, tunaweza tukakukana mambo kadhaa wa kadhaa, lakini weka dugudugu, weka moyo wa kukutambua kama jinsi alivyokuwa Petro, ili siku ya mwisho Bwana useme ya kwamba huyu katikati yenu nimewachagua, katikati yako nimekuchagua, nami nitakwenda kupanda, nitakwenda kujenga kanisa yangu juu yako. Baba, tunasubiria siku hiyo ambayo utakayetuchagua, utakayotuambia kwamba vita tumepigana na dhahabu tumeipata, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu zako. Acha wiki hii Bwana tunaokwenda kuianza iwe wiki ya amani na ya baraka, ambao kila mmoja aliye mahali hapa, kila mtoto wa kanisa la Neema atakwenda kushuhudia ukuu wako na baraka zako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Twende na amani ya Bwana.